Kile kilichoanza kama malalamishi ya kuhisi uchovu na kuumwa tumbo kilimalizikia mauti.
Sioni vizuri kweli. Vile nimeamka tu hivyo nasikia bado nikaa niko mlevi.
Wenyeji wahusika wakipoteza uwezo wao wa kuona na kuangamia kutokana na athari za pombe hiyo haramu iliyosumishwa.
Nimuite kuita kumuita amki afanyi nini, na nikamchukua nikamkamata, kujaribu kusimamisha yeye, nikaona huyu mtu hayuko hapo, ndo nikaita mandugu yetu kwambia, hebu nihakikishie mtu kama ako hai ama najia gani. Kaniambia huyo yuko.
Kulingana na naibu kamanda wa polisi kaunti ya Nakuru, wengi walijihisi wagonjwa kabla ya kufariki katika kile kilichoashiria kwamba pombe hiyo ilikuwa na sumu.
These people died not from alcohol. We are from the hospital direct talking to the MOH, who has confirmed to us that these people were treated here and they died of poisoning, but not alcohol.
Vifo vya namna hii vimekithiri haswa kaunti ya Nakuru, huku watu 30 wakitajwa mwezi wa 8 kuwa wagonjwa baada ya kubugia mvinyo. 10 yao walifariki akiwemo mjamzito. Sasa wanamtaka gavana wa Nakuru Lee Kinyanjui kumakinika zaidi na kusitisha biashara hiyo katika njia mojawapo ya kuzuia maangamizi. Brian Nzioki, Undugu TV.